What's up wa Tanzania, vipi? Welcome back. Sasa your high value guy ambaye labda unaingiza hela mingi, una hela nyingi, uko kwenye system ambayo kidogo at least una life fulani nzuri, unatamani kuwa high value, si ndio? Sasa kuna vitu unatamani kujua ni vipi high value wafanye? High value waga wafanyi vitu gani? Sasa one of the things ambazo high value wafanyi, mimi nimefanya research, nime analyze, kuna vitu sita ambavyo watu ambao ni the most highest value ambao mimi nawajua waga hatufanyi. Sasa as this video goes, you should unabidi uchukue note, note down kwa sababu hivi vitu ni very important. Kama hujui hivi vitu, probably wewe sio high value. Kwa number one ni you are not a clown. High value men are not clowns. What do I mean by this? Namaanisha nini? Sasa kama wewe ni high value, jamaa ambaye ni high value, yani wanawake wakiona wana admire, either unaingiza hela ambazo kidogo at least nyingi nyingi, na umekuwa ukistruggle na wanawake au umekuwa ukistruggle kujua ni act vipi. Sasa one of the things ambao hupasi kufanya ni kuwa clown. Yes, kuna watu wengi ni clowns huko nje. Clown ni nani? Mtu fulani ambaye ni entertainer au masanja, tuseme masanja, mkandamizaji au joti. Wale ni maclowns, inabidi wao wajifanye wajinga ili watu wengine mfurahi. Hao ndio tunaita clowns. Sasa mtu ambaye ni high value sio lazima awe clown bro, sio lazima awe clown. Sasa ukijiona wewe ni high value afu na act clown, wewe ndio jamaa ambaye ukifika watu unaanza kuchangamkia watu bila wewe kutoa kuchekesha watu, watu hawacheki. Wewe ndio kila saa unaenda kukumbatia watu, wewe ndio kila saa unaongea na demu huyu huyu, unachekesha huyu huyu. Ukishaona unafanya hivyo, wewe ndio jamaa ambaye kila siku unaita watu. Ujue hizo tabia ni za watu wenye low value, sababu mtu mwenye high value hahitaji yote hayo. Yani imagine Mondi anataka achekeshe watu, doesn't make sense. Kwa kama una tabia ambayo wewe ndo mtu ambaye kila siku unataka kuchekesha, kila siku wewe unataka uwe joti, unajifanya mjinga ili watu wafurahi, automatically hiyo tabia ni less high value. Sasa wanawake wakiona ndo mbaya zaidi, kwa sababu mwanamke akiona akanotice jamaa anakuwa clown for a reason, anakudespise, anakuchukia. Notice the word despise. Ushaona mtu anaangalia kinyesi, sasa ndo the way mwanamke anaangalia mwanaume ambaye ni clown. Who? Wafalme, watu high value ndo walikuwa wako entertained. Watu wana entertain Mondi, yani Mondi akifika sehemu watu inabidi wa entertain. Ukumbuki ilivyokuwa shuleni, watu ambao walikuwa ni important, kuna watu ilibidi waandaliwe ili afurahi. Sasa kama wewe ni high value, acha hiyo ku clown, step back, kuwa mysterious, acha kuongea sana, acha so niseme usisemeshe wana, lakini acha ile kujipendekeza pendekeza, yani ya hebu acha watu waje. Wajoram vipi? Kwa sababu mimi nawana we vibe, lakini nikikaa mimi sio kwamba ndo naenda, lakini nikiwakuta sio kwamba na mimi nawapita, oya ni aje ni aje ni aje ni aje ni aje, fresh fresh, I don't know, mimi napita na wao wakinikuta Joram, Joram, wao deep down wanani admire, ya jamaa fulani fulani safi, somebody we can consider. Sasa kama wewe ni mtu ambaye you are clowning yourself kuimpress wanaume, hebu acha, stop it. It's very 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 bad au dangerous, extremely dangerous au bad. Stop it. Ya pili ni you are easily controlled by punani. Yes, kuna majamani high value, watu wana mahela kibao, lakini chini hapo wanakuwa controlled sana na pussy. Bro, kama mwanaume nishakwambia jifunze sana ku control your urges, jifunze ku control hisia zako. Ijalishi uko na ugwadu kiasi gani bro, usijiembarrass, usiende extra mile kujaribu kuimpress mwanamke ili upate tu punani, sababu watu ambao ni high value wameshazoea kuletewa. Mondi anapelekewa hivi, hii hapa Mondi, sitaki chochote, mimi nataka tu ni devour. Sasa in case ukishaona kwenye life situation afu you are forcing, you are trying to, you know, you're acting a certain way ili upate punani, you should know kwamba you're not supposed to be high value. Stop it. It's very very dangerous. Yani ni mbaya mno na especially huyo ambaye unajaribu kumimpress, akishaona huyu anajaribu kunimpress, huyu si high value.
Ko acha ile siku control. Wanaume wengi nimeona wako controlled na ile, mtu ananunua gari, mtu anaenda kulipia mtu ada, mtu anaenda kwa sababu ya hapa chini. Mwanamke waga yeye ndo power yake iko hapo chini yote. Ko anatumiaga hii control vichwa. Hata wewe uko control na hapa chini, uko tayari kufanya chochote kwa ajili ya hapa chini. Sasa don't be that guy, sababu mtu ambaye ni high value amesha yuko above his urges, yani mahisia ameshaweka kando. Yeye ni mtu ambaye ni stoic, focused na mambo yake, si ndio? Mwanamke hataki kuna nili kwa there na anachokifanya anainua mikono juu. Hapana, I'm sorry, I can't continue like this. Sasa kama ni wewe ni guy ambaye hapo chini pana kucontrol, hebu imagine, chukua hii scenario, mwanamke hiyo ndo power yake pekee alionayo hapo chini. Sasa akijaribu kuitumia kwako ili unasi au nasi, anaitumia au nasi au nasi, anaitumia una, hemu imagine the way atakavyo submit, ataona yes, huyu jamaa nimeshindwa, au huyu ndo mwanaume kweli, nimeshindwa kutumia hapa chini kumpata. Kwa sababu wengi wanaume wengi, yani mkiona tu mnachanganyikiwa, akili zinawaruka. Hebu stop that. Kaa chini, have some self respect, sababu high value men wana hiyo self respect. Kwa acha kuwa controlled by ponani. Namba 3 ni kuonea wivu wanaume wengine au being jealous of other men. Kama mwanaume you are insecure, kwa sababu jealous, guess what? Jealous ni insecurity. Ule wivu ni insecurity au wasiwasi, kutokujiamini. Ndio. Kama muona mwanaume mwingine, afu tena ubaya ni mbele ya mwanamke kabisa, unakuwa jealous of other men, sababu mwanamke wako anakuangalia anaona yes, au mwanamke anayekutaka anaona ujamaa kweli, anaona Mondi ni successful, lakini so jealous, ana praise Mondi ni hatari, yani jamaa anamrespect beyond maelezo, lakini sio unaanza ku hate mwanamke. Kishaanza kuona una hate, anaona Kwa sababu guess what, mtu unakuwa una wivu na kitu ambacho unajua siwezi kupata au sina, si ndio? Kama umeshajikuwa kwenye situation ambayo unatamani, kama umeshakuwa kwenye situation ambayo you are jealous, uko una wivu kwa success ya wanaume wengine, afu tena mbele ya mwanamke wenzako, yule gari lile alipewa na baba yake bana, huyo hajawahi kutafuta, au so high value, wewe hauna thamani kubwa bro. Yani go down and draft, kwa sababu mwanamke wako akishagundua kwamba oh, kumbe unaona wivu lile gari, basi unaonekana ile gari ulipata, kwa sababu wivu, huwezi ukawa una wivu afu unajua ile kitu unakipata, kishaona huwezi ukakipata, no, I'd rather be na wewe jamaa ambaye ana gari la baba yake kuliko wewe ambaye huwezi ukalipata. Kwa acha kuwa jealous. Na point number 4 ni hebu acha kuwa emotional. Stop being emotional. Mwanaume ni stoic, yani hana emotion, yuko na demu wake, haonyeshi emotion, so hasira, so ugomvi, so wivu, sio nini, any type ya hisia haonyeshi. Stoic. Mwanamke anataka mwanaume ambaye ni mlingoti. Hawezi kuwa mwanamke atakutest bro. Yani ukishakuwa high value lazima akutest ajue je, wewe ni high value kweli. Kwa atakutoboa toboa aone vipi utatoboka kweli. Sasa ukiwa stoic ukasimama hivi au kasiriki, anakutest au kasiriki au mind au fanyi nini, automatically anaona yes, huyu ndo mwanaume sasa. Huyu ndo mwanaume ambaye mimi nikiwa emotional sasa naweza nikaenda nikamshika kama muhimili nikasimama naye. Akishaona kwamba huyu sio, anakudespise, anakuchukia, sababu hiyo emotion unaenda una cry, oh, mi siwezi bana, maisha ni magumu, yani life napambana, lakini mambo yangu hayaendi. Hiyo ongea na wana, mchukua wana, wewe kaa pembeni, discuss hayo maswala. Sio maswala ya kudiscuss na mwanamke wako bro. Ko, beware bro, beware. Acha kuwa emotional, usilie, usione wivu, usikasirike. Kuwa stoic. Amekuchokoza, amekufanya nini? Simama, toka nje, fata mambo yako, afu rudi baadaye ukishakuwa umeko clear. Stoic. Na namba 5 ni bragging. Yes, kujisifu mbele ya wanaume wenzako, bragging in front of other men au braggadocious. Yes, kuna majamaa ambao wakishapata viela fulani wanakuwaga wana brag, wana showcase hela, wana showcase nini sijui na manini na majordan na manini. Ukishakuwa type ya mwanaume ambaye ukiwa mbele ya wanawake ndio kitu unafanya bro, wanawake wanakudharau beyond maelezo, kwa sababu guess what, Mtu ambaye inabidi ya brag deep down na yuko secure, yani kama ni mtu unajiamini kwamba mimi nina Jordans, mimi nina hela, mimi hauhitaji hata kushow off. Ukishaona una show off mbele ya wanaume wenzako, automatically you're low value, kwa sababu mwanamke wako atadetect, huyu jamaa kumbe hivi vitu sio, atataka kujua, atakuchimba ajue, na baadaye atagundua kweli, kwa sababu kama kweli wewe ni mtu ambaye una hela nyingi, wahitaji ku show off, kuonyesha mitandaoni, unless labda ni msanii, sababu wasanii inabidi kuna vitu wafanye, lakini kama sio msanii, stop bragging mbele ya wanaume wenzako bro. Kuwa reserved, kuwa reserved, yeah. Kuwa na hela nyingi, kuwa calm, collected, kuwa humble, kuwa respectful, salimia wanaume wenzako, acha kubrag, acha kuwa na ego ambayo ni unnecessary, so lazima uwe nayo. Umeona eh? Act like a man bro. Simama wima, acha ku brag brag. Kwa nini ujaribu kuimpress mwanamke kwa kumshusha mwanaume mwenzako? Sababu wengi ambao wanafanya hivyo ni kwa sababu wanataka amshushe mwanaume mwenzako. Mwanamke akishaona unaona huyu jamaa ni threat, kwa sababu mpaka mtu unataka umshushe ni kwamba unaona huyu jamaa ni threat, anaweza akahatarisha maisha yangu. Yes, kama huwezi kuhatarisha maisha yako, kwa nini una brag mbele yake? Kwa nini? You get the point eh? Yes. Na ya mwisho kabisa ni usichange. Do not let your woman change you au usi abandon your boys, especially majamaa ambao hawajawahi kuwa kwenye relationship muda mrefu. Anakuaga ana schedule yake, anaenda gym, anakuaga nice, wanaenda na wana, wanacheza PS, wanakuwa vibe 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 na vibe na wana, si ndio? Unakuwa huko una schedule yako huko, una meditate, unafanya nini. As soon as umepata dem, ume abandon wanao, umeachana na wana, umeanza kufocus na mwanamke. Umeachana kwenda gym, ni mwanamke. Umeacha kufanya vitu vyako vya msingi, ni mwanamke. High value men hawafanyi hivyo bro, hatufanyagi hivyo. Mwanamke akiwa na wewe sio kwamba usimpe time kabisa, unampa time yake, lakini wana pia na wao wanapata time yao. Maana mwanamke hataki kila saa uwe hapa usoni tukutane, yeye nakutaka, yeye njoo baadaye, yeye. Ukishaona hivyo unamsuffocate. Anataka umpe time akumisi, anataka ukae mbali kidogo, aseme natamani kuone, natamani kabisa nikuone, I really really wanna see you. That's what she wants bro. Can you imagine? That's exactly what she wants. Yani anataka mwanaume ambaye yes, nikikaa yeah, nimemiss sana. Akikumisi hivyo afu ukaenda, inakuwa ni powerful, sababu akikumisi hivyo afu ukaenda, kweli anaona yes, anakucrave, anaona yeye namtaka sasa huyu mwanaume. Lakini ukiwa kila siku constant kwenye face yake, apate time akukumisi, afu anakuchukulia ile mysteriousness sasa ambao alikupendea, ule kutokukujua vizuri ambao kwa alikupendea, ndo kunapotea kabisa. Anza kukuchukulia easy, anaanza sasa kukudisrespect, anakushushia heshima. Sasa ameshakuwa karibu bro. Mazoea hujenga chuki, mazoea hujenga tabia bro, ambao hiyo tabia mtu akishakuzoea sana kuona kuna tabia fulani anakuwa nazo bro. Akishakuzoea sana, angali mtu yote aliyekuzoea anaweza akakudisrespect. Kwa hiyo step back, kuwa na boundaries. Hey, ni time ya wana, natoka niende kwa wana. Mpe kuwa huru kufanya mambo yako. Mwanamke hataki kumuona mwanaume anabadilika kwa sababu yake. Nataka ajue mwanamke yuko, mwanaume nimemkuta hivi, mimi ndo nibadilike kufit kwenye life ya mwanaume ambaye ni high value. Ukiona mwanamke anakubadilisha, ujue anaona wewe si high value. Don't change for a woman bro. Kwa hizo ndo 6 6 6 vitu ambavyo watu high value tufanye. Hii ni topic ni ndefu bro, ni ndefu, ni broad, lakini leo nimekupa 6 kwa sababu ni na limited time. Alafu video ikiwa ndefu sana inakuwa boring. After saying that, peace.